Enough quality seed. We have made sure kuna enough quality seed, mbegu ambayo inaweza kustahimili kila aina ya weather, si ndio? Sasa mtu akienda mahali yako na afanye ile kazi amepewa ni vibaya?
Mwathani agocwo. To nginya ũthiĩ na andũ aingĩ ta aya tũkĩte kumagaria mheshimiwa gũcokia ngatho. No andũ a bamĩrĩ na mũthiĩ kĩgongona na mũcokie ngatho na kĩrĩa mũna kĩ mwĩnakĩo, tondũ gũcokia ngatho nĩ njĩra ya kũgucĩrĩria Ngai. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ngatho. Mwathani kũhunjia thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kũria ngatho nĩ ndũĩ ndũko mũndũ rĩngĩ arĩigua mheshimiwa nĩoka gũcokia ngatho. Haleluya. Ngatho nĩ rĩrĩ, nĩ kũ express kana kuonania gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Kuonania gĩkeno kĩrĩa kĩ thĩinĩ waku na njĩra ya gũcokeria ũcio.
Poleni sana ugano woke tondu wa rĩrĩ nĩgetha mbote kũmenya andũ nĩ maigana nĩguo aba gũtirĩ mũndũ ũtegũkua mbeca, please.
Ngai ngatho nĩ kĩwe. Marauga atĩrĩrĩ, he is the king of all the earth. Maandĩko marauga thĩinĩ wa Psalms 47, arĩa marandĩka Psalms 47 verse 7 ĩrauga atĩrĩrĩ, we nĩwe mũthamaki wa thĩ yothe. Haleluya. Onao, haleluya, haleluya, onao wothe o mũnene na mũnini tondũ rungu rwa ũthamaki wao nĩketha tũmĩvoere bamĩrĩ ya mheshimiwa ĩkuhĩrĩrie, even the sons, grandson, if they are there. Na mũhunjia Grace akuhĩrĩrie, please. Reverend Grace harĩa arĩ akuhĩrĩrie. Ndĩrenda kuga
Rĩre kuo njerũhĩria hinya, tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Ngai
kinya na makinya mau magatuĩka atongoria kũrĩ ũrĩa mamahotithĩtie, na nĩwe mũthamaki witũ Ngai ũrĩa mũtũmbi wa tene na tene. Haleluya.
Na andũ acio tafadhali nĩ mwendete Purity Wangũi wa Ngirici biũ biũ? Nĩ mũmwendete? Nĩ mũkwenda oke atwarĩrie? Nĩ mũkũmugĩrĩria?
Si muache kwenda mazishi ya wenyewe. Si muende muache watu waomboleze kwa amani, si ndio? Wacheni watu waomboleze kwa, wacheni, let them grieve in peace. Wacheni watu makanisa yao wasome kwa amani. Let me tell you, mimi nasemanga anywhere mchungaji amevaa kola, anywhere mchungaji amesimama akainua mkono kuomba, hapo ni mahali patakatifu. Wachana na hiyo place, si ndio? Kama unataka kufanya siasa, kama unataka kwenda kuomba kura, kama unataka kuongelesha wana Kirinyaga, tafuta ile siku watu hawako job saa 8, uende uwaite kama hapa, uambie ile unataka, alafu uambie kile unawaletea na uambie your vision, alafu uende. Ama namna gani?
Kwa hivyo mamlaka tuliyo nayo, uwezo tulio nao, talanta tuliyo nayo isije ikatufanya tukawa watu wa kutenda uovu, maovu.
Dhidi ya watu ambao hawana hali yoyote. One of the first things I look at in my life is where Jesus says, bring children to me, because their guardian angels are always before the face of God and they are watching over them. That is what we are being told today as a point of holiness, that we have power, we have age, whatever is advantageous to us should not allow us to be evil against the defenseless, against the small ones, against the weak ones, because God will not allow us to use our advantage to kill others, to destroy others. Evil will not win. The way evil will not win and has not won, the evil people who are powerful to crucify Jesus did not succeed. Francisco, na mimi mtumishi wako asiyestahili, na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume.
Na wafuasi wakamfuata. Alipofika mahali pale, aliwaambia,
Ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Tanikana mara tatu. Akaenda nje, akalia machozi kwa uchungu. Watu waliomlinda Yesu walimdhihaki, wakampiga, wakamfunika uso, wakamuuliza wakisema, Tabiri, nani aliyekupiga? Wakamtukana kwa maneno mengine mengi. Kulipopambazuka, halmashauri ya watu, ndiyo makuhani wakuu na waandishi, walikusanyika, wakampeleka katika baraza lao, wakasema, kama wewe ni Kristo, tuambie. Akawaambia,
Nijapowaambia takatifu katika unyenyekevu wetu na tukikumbuka kuwa kwa Mungu hakuna giza, kuwa tunamsherehekea Kristo katika siku hii ya leo. Fanya karibuni.
Kwa ajili ya kanisa. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, upende kulilinda, kulitunza, kuliongoza kwa busara kundi waliokabidhiwa na mchungaji mwema.
You have always to be humble. That is the way that Jesus chose. Jesus chose the way of humility. As St. Paul tells us He was above everything. He had everything. Yet he did not cling to that. He chose to be like us. That is the most important point in the whole of this episode. That is why we celebrate Easter, preceding by these mysteries today. We say the path of humility, and the path of humility that is so important for Jesus today, what is most shining is that we don't have to be humble because we lack alternatives. No, that is not what Jesus did. St. Paul tells us that though he was equal with God, he chose that not. He did not choose that. He accepted to be a human being. Humility does not mean you are defeated. You cannot say, I don't have anything, therefore I'll be humble. That is defeat. You are talented, you are able, you are powerful, you have enough, yet you can let go. And Jesus shows us what humility is very today. He says, forgive them. That is the most important example of humility. That you are able to punish, you are able to hit back, yet you can forgive. And you can forgive when it's also hurting. There is no time when God can be defeated. To celebrate the failure of other people, to celebrate that so and so has not managed, to celebrate that so and so has failed, to celebrate that you have managed to kill them, kuwafanyia vitina, wasipate kazi, wasipate promotion, wasioe. Don't ever do that, because God is never defeated. And as I learned today, don't celebrate the failure of anybody, because you are showing that God is defeated. God will always overcome. That is what we have today. The mystery of Jesus Christ, of death and resurrection, teaches us that we don't celebrate anybody's failure, anybody's downfall, anybody's suffering. I am told today to learn to be holy is that the way of peace is the most important. Let us always choose to be peaceful. That is what Jesus did. He did not come as a conqueror. He did not achieve his salvation for us through violence. Today, we shun violence. Peaceful means let us be peaceful above all during this Easter. Even when you are drunk, be peaceful. You cannot get drunk and then you start fighting and you think they will say you are drunk. No, you can still drink and go home quietly. Am I clear? Kunywa na unyamaze, hapana piga mdomo. Mnanielewa? Let us be peaceful. I will also be peaceful. Let me now speak slowly so that there is more peace, isn't it?